Yakini yetu ni ndogo sana kama tumefanikiwa, lakini jambo letu twalichegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba yeye aweze kutufanyia wepesi katika ibada yetu tuliyoifanya hapa. Ndugu zangu, mnisubiri nitoe ujumbe wa leo, alafu kisha takwenda katika majambo yetu. Waislamu, hasa wazazi, kila mmoja aliyekuwa hapa mzazi na atakayenisikia, naomba an yaakhudha hidhara, achukue tahadhari. Hadhihi nash'a, hichi kizazi kinachokuwa, muhata bikathiri min al-akhtar, kimezungukwa na hatari nyingi sana. Mimi nimetembea kwa muda mwingi ambao hatuko pamoja, niliyoweza kuyashuhudilia kwa macho yangu, niliyoyaona katika vyombo mbalimbali vya habari, inakaribia kuota mvi bihaulihi wa fadhaatihi, kwa ukubwa wa tukio hilo na ufadhako wake. Ndugu zangu, mimi ni mzazi na wewe ni mzazi. Wakati tumezaliwa tuliona namna walivyosumbuka wazazi kutulea mpaka leo wewe nawe ukazaa ukawa una mji unaitwa Rabbul Baiti, baba wa nyumba, mlezi, na mimi nikaitwa vile vile shekhe na mlezi wa nyumba. Kuna kazi kubwa sana ilifanyika, haikuwa lele mama. Lakini leo sisi tumechukua tasahul, watu wanachukua malezi ni kitu kidogo. Unapolea mtoto ukafanya ihmali katika malezi, unazalisha bomu ambalo likipasuka familia nzima inateketea. Nimefika mahala kabla ya kutoa hicho kisa nizungumze hadithi ya Ibn Mas'ud ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, la tattabi'anna ala ummati ma ata ala bani israila hidhi wan-na'li bin-na'li hatta law annahum waqa'a ala ummihi lakana min ummati man yasna'u dhalika. Anasema Mtume Muhammad, umati wangu utafuata jambo ambalo wanalifanya wana wa Israeli, tena hidhi wan-na'li bin-na'li, mguu kwa mguu, wakifanya nao wanafanya. Yani wale wana wa Israeli Mayahudi wakifanya ule ushenzi ndani ya ummati Muhammad, nasi tuwafanya hayo hayo, hidhi wan-na'li bin-na'li. Hata itafikia mahala mmoja miongoni mwa hao Mayahudi atakwenda kumuingilia mama yake alania, hadharani, na ndani ya umati wangu atajitokeza mtu anakwenda kumlawiti mama yake. Haya maneno Mtume anazungumza miaka kwamba sisi ni wale ambao hatuongozwi na kitabu na sunna, tunaongozwa kile kilichopo kinachozunguruka pembezoni mwetu. Waislamu, tabia na mila ya Qur'ani tumeiweka pembeni. Watu wanachukua mila za Wayahudi wanaziingiza katika maisha yao. Sasa Mtume anasema hata miongoni mwa wale atapatikana mmoja anamuingilia mama yake, na huku atatokea mtu kulifanya hilo hilo. Leo majuzi, kama mliona, BRIGEDIA wa jeshi katika kambi moja miongoni mwa kambi za hawa watoto wetu wanaokwenda kufanya mazoezi ya miezi 3 ya kuwa wakakamavu, wanatoa vyeti, wanazuia vyeti 20 vya watoto ambao wote wameharibiwa, wamelawitiwa. Wanasema hawa hawafai, hawa hawafai. Asaana tarbia, tumeyaharibu malezi.
Hawafai hawa. Wewe unakaa hapa unajifahari kwamba watoto wangu wamekwenda kwenye kambi kufanya mazoezi ya ukakamavu, kumbe wamepeleka watoto kwenda kufanya mazoezi ya ushoga, mazoezi ya uhanithi, na pesa unatoa. Mbaya zaidi, na pesa unatoa. Lakini haya yamepelekea mpaka sio katika majumba, mpaka mashehe. Imefika mahala tunaoyazungumza hayana mizania katika wale wazungumzwa. Tunajenga mashule ya Kiislamu, lengo ni kutengeneza haya malezi. Ndugu zangu, malezi ndio yatakonifanya mimi nisimame hapa. Kama si malezi hapa sisimami, kwa sababu tutajenga tabaka la watu ambao ni wahuni, majambazi, vibaka. Huna amani. Hayafanywi haya shekhe wangu penye malezi. Kila kijana akachukua binti yake kamuweka mbele, anamkatia kiuno na yeye wanakata hadharani, na watu wanaona, na usikii shekhe yeyote kupaza sauti, wamekaa kimya. Ndugu zangu, hakuna kazi kubwa kama ya kuongoza. Kama hauiwezi, kaa pembeni, usilete bla bla katika dini. Dini inahitaji kiongozi shupavu imara. Kama nchi haiwezi ikaongozwa na kiongozi legelege, basi dini ongeza mara 10. Dini si mahala pa mchezo, kwa sababu watu wanapelekwa kiimani, sio kishaitani na maasiya. Sasa ni pagumu, kwa sababu imani ni kitu cha kukubali pasina kuona kile unachokiamini. Ni jambo zito. Ndio maana Mtume akasema, la an yuadiba rajulu waladahu khairun min an yatasaddaqa bisaa. Mtu kumfundisha mtoto wake tabia ni bora sana kuliko kwenda kuchukua pesa akanunua sadaka, eti anatoa msikitini, eti anawapa wajane, mtoto hana adabu. Haifai hiyo. Ni bora umfunze mtoto wako adabu akanyooka, ni bora sana kuliko kwenda wewe kutoa sadaka, mtoto anaharibika ndani ya nyumba. Tengeneza mtoto, ni msaada si kwako, mtoto ni msaada wa jamii nzima. Akiharibikiwa mtoto wako, mimi sina salama, sisi ni majirani. Lazima utengeneze hawa watoto. Leo chukua mfano hapa, tumeswali na watoto wetu wengi sana, watoto hapa wameswali hapa, lakini hakuna hata mmoja, wote wametoka, wengine wameenda kuiba, wengine wamekimbia tu, hawana hata adabu kabisa kwamba hapa ni msikitini, hapa pana wazee. Kwa sababu gani? Wamerithi, wanaona baadhi ya wazee wao wenyewe wale wazee adabu hawana na Mwenyezi Mungu. Hawa watoto nafikiri walitoka hivi hivi, walishaona kwamba hili ni linawezekana. Hatuwakashifu, hatuwatukani, tunalizungumza hili lifike kila mahala. Kukosa sisi kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu, tunarithisha kizazi. Khairul khalafi li khairi salafi. Nazungumza sana, badali bora inatokana na tangulizi bora. Tangulizi ikishakuwa ni bora, watakaokuja lazima wawe wa bora. Sisi tukiwa tumeharibika, tumebomoka, hatuwezi tukatengeneza watu waliotengemaa, watabomoka kama sisi. Itafika mahala nasimama shekhe, hakuna kusikiliza. Hao ndio wazee wa kesho hao, hao ndio vijana wa kesho hao, hawajali, wanafanya vurugu. Tuliswali siku moja hapa salatul Idi hii iliyopita hii, umma wa watoto walifanya fujo mpaka swala haikuswalika ipasavyo, na wakuwazuia walishindwa. Hawa ni watoto mpaka wamekuja msikitini, ni kwamba ni Waislamu wote, wametoka katika majumba ya Waislamu wazee. Usifanye mchezo, utakuta mtu mshipa umemtoka, anashughulikia duka lake, anashughulikia gari lake, anashughulikia, mshipa umesimama, utafikiri anaumwa na kichwa, lakini ashughulishi na mtoto wa tena. Akiona mtoto kaja, yeye ndo mshipa umerudi kabisa, wala uone taalama hapa, anastarehe, alafu anachukua silaha anampa. Unaijua silaha wewe? Kila mmoja nayo hapa. Alafu ajabu ya Rahmani hii hapa, hii ndo silaha inayotumaliza. Kila mmoja nayo. Utakuta mtu maskini hapa, lakini anayo hii.
Hapa tukiwasachi hapa, ukiamba njoo mchango hapa, mi hali yangu bwana ndio hivi hivi, ni wakupewa mimi, lakini ana simu ya 300,000, 500,000, milioni 1. Mwingine ana simu ya milioni 1, hata kibanda cha kulala hana. Hii ndo silaha. Kwa nini liwati? Kwa nini uhanithi umekuwa mkubwa? Kwa nini? Sehemu kubwa ya hili jambo kutangaa huko nyuma hakukuwa na haya mambo. Hili jambo lilikuwa tukilisikia sikia, na mara nyingi sana tulikuwa tukilisikia jambo hili maeneo fulani fulani. Ukienda Mombasa bwana, kule uwe tahadhari, uwe makini. Ulikuwa tunasikia maneno, huenda kani uongo, lakini uko unaambiwa ambia bwana, huko ukienda kuwa makini, ukipewa chai usinywe, ukipewa sijui nini, ukikirimiwa usitakaram, usijisogeze kwenye takrima ile, ni hatari. Watu walikuwa wanaambiwa kwa hakuna, lakini leo imekuwa ni jambo ambalo sasa limepiga hodi, bali sio hodi, limeingia. Jana naona mimi maelezo kwenye mtandao katika grupu langu linatahadharisha kwamba jamani, sasa hivi kumeingia simu, nadhani mmeona wengi simu, kwamba mtoto sasa hivi analawitiwa kwa simu, anapewa, anafunguliwa game, anaangalia, ananogewa, watu wanashughulika. Inna lillahi. Haya mambo sasa, huyu amepewa ya kupewa, wewe mwenyewe umeingia dukani. Kuna wazazi humu wanajifanya wanajua kulea sana sana, kumbe wameharibikiwa maskini, ulembukeni, ana vipesa pesa tu kwa tajiri, kaingia dukani, mke simu, mtoto wa kwanza simu, wa pili simu, binti simu, wa kiume simu, wote nyumba mule, kila mmoja na simu. Na wakifika kule hakuna lolote, kila mmoja kashughulishwa, nidhamu ya nyumba hakuna, nasaha kupeana hakuna, kila mmoja. Leo imefika mahala unaongea na mkeo, anaongea na wewe, ana chat, na ukizungumza naye sana kwa babu, wewe nishakwambia bwana, ugali uko pale juu ya meza. Sasa una gugu wewe mwanaume wewe. Watu wanaambiwa hapo. Najitu basi, samahani mke wangu, samahani, silinanogewa, samahani, hadithi zimekwisha. Mwingine anamkataza mtoto wake, bwana nenda ukalale, muda umefika, wewe kesho mtihani. Mtoto hasikii, hataki. Watu wanaamkia mtihani, wanakesha kwenye masimu. Sisi tumo mundani, wengine hatuna shughuli ya kusoma Qur'ani wala kutwali hadithi wala nini. Kila mmoja akifika nyumbani kwake mchana kutwa hayuko nyumbani, kafika nyumbani bado anahama kihisia, yuko kwenye simu. Imefika mahala tumetengeneza maasi. Humu ndani kuna kheri na shari, na kinachotamanisha kwa binadamu ni shari, yale maasi. Ndiyo maana watu wamekwenda kucheki mpaka kwenye yale maeneo mabaya, wakajifunza, ala, kumbe mwanaume naye ala anashughulikiwa. Watu wanakwenda kuangalia mule, kwa sababu sio jambo jepesi hili, ni jambo zito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walutwa idh qala liqaumihi lata'atuna alfahisha ma lata'atuna an-nisaa shahawatan min duni lata'atuna ar-rijala shahawatan min duni an-nisaa bal antum qaumun tajhalun. Na qaumu Lut mwenyewe Mtume Luti, maana ile jina la liwatu limetokana na jina la mtume aliyekuja kukemea watu kwa jambo hilo tu. Yani hebu fikiria jamani, ili jambo kama ni baya, katolewa mtume na Mwenyezi Mungu asiseme chochote, aje akataze liwati tu basi, na jina lake likaitwa Lut. Hakuja kwa lolote, akawaambia watu wake, la taatuna rijala shahwa, mnawaendea wanaume kimatamanio, min duni nisa, hawa wanawake mnawakataa. Maasi ya mabaya, maasi ya mabaya ndugu zangu, mkiyazoea maasi ni mtihani. Shekhe, nyumba yako ikiwa na maasi, wewe lea tu, huyo atakuja kulawiti wewe mwenyewe baba mtu, wewe mchekecheke tu. Watu hawana adabu. Hebu angalia ujue kwamba watu hawa ni hatari. Unakaa ndani ya nyumba yako na shoga, unakaa ndani ya nyumba yako na mtu anayefanya hiyo shughuli, ni hatari sana. Hebu angalia mwanamke mzuri alivyo, Mungu alivyomuumba mwanamke uzuri, alivyomuweka mwanamke, lakini mtu akimuona mwanaume hata kama alikuwa hisia hazipo, ndo zinakuja.
Wala hana hata haja kwenda kwa Masai kutafuta dawa za kuongeza. Habari zinakuwa barabara kwa sababu kaona mwanaume. Lakini mwanamke hawezi kabisa. Hiyo ni kaumu ilikuwepo. Sasa ndugu zangu, mimi pia ni mzazi na nina watoto wa kiume na wa kike. Hatari hii si ya mmoja, ni hatari ya wote. Tushikamane. Na kushikamana ni kuwalea watoto wetu kwenye dini na kuwaingiza misikitini na kuwapeleka madarisi zile nzuri, sio madarisi ili mradi tu kule wakacheze. Hiyo ndio salama yetu. Bla bla katika dini hakuna. Ningelisema sana katika ile eneo sana, lakini naomba huu ujumbe ufike. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasema wallahi kad ballaghtu, nimefikisha. Mwenyezi Mungu ni shahidi katika mimbari hii na nyie ni mashahidi kwamba jambo hili si jambo la kulichezea. Watu wamekuwa kwenye dini ni kama wapo katika ngoma, ili mradi tu wamefika, hawatoki na chochote. Baki kwenye ngoma kutoka nini pale zaidi na vumbi? Ndio humu mawaidha watu hawana, madarasa watu hawasomi, kusikiliza pia ni shaka. Hapa wengine mmekaa tu kwa sababu tafanyaje, ngoja tukae tusije kuonekana tu wabaya, lakini watu hawana kabisa hamu ya dini. Ndio maana tukuta hapa mwingine anatoka toka na anaangalia kwa mbali mbali, tena wewe baba yangu, likullin lahu wizrun wa alaihi, kila mmoja ana mzigo wake wa kheri na ana mzigo wa shari. Shauri zako, mimi wala sina haja. Juzi nilikuwa Tanga, mpaka misikiti nakataa mialiko, misikiti ya kutosha kuzungumza tu, wala si shida. Kesho nasafiri na kwenda Igunga kumzungumza Mtume Muhammad. Sina shida mimi kusema. Tunasema kwa sababu ni wajibu wetu, lakini nani atakubali aumize koo lake? Lakini ni kazi tumepewa, ni dhima, lazima tufikishe. Lakini kama kusema tu, shekhe langu, mpaka tunakata. Nyinyi si mnakata, bora mnaniona kuna hadhara itakuweko nsiseme, simpo hapa. Sasa kwa nini nipate tabu na nyie mliokuwa humu? Lakini tunafanya ni wajibu wetu. Baada ya kusema haya, hapa pana kanuni